Maendeleo, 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 maendeleo. Hiki kilikuwa kilio cha wakazi wa eneo la Marimani upande wa Kumwalue, wakihitaji msaada wa kuchimbiwa bwawa, hasa wakati huu wa korona ambalo ugonjwa hili limewacha wengi kutokuwa na kazi ya kufanya. Gonjwa hili la korona liliweza kuwaumiza vichwa na kupasuka vichwa, kwani walikaa kikao na kuunda kikundi ambacho waliweza kuamua kutafuta msaada wa kuchimbiwa bwawa. Maombi yao yaliweza kujibika baada ya kupata mfadhili mmoja aliyejitokeza kwa jina Haller, ambaye aliweza kuwasaidia kuwachimbia bwawa ili waweze kufanya kilimo katika mtaa wao. Wengi wao waliweza kufurahia msaada huu, kwani walijua kwamba shida ndogo ndogo huenda zikawekwa kwenye kaburi la sahau, kwani wangefanya kilimo cha mboga na hali kadhalika kilimo biashara. Pia wengi wao waliweza furahia. Niliweza kupatana na baadhi ya wakazi wa eneo hili, nao walikuwa na haya ya kusema.
Majina yangu naitwa Sharon Ndune. Katika hii kikundi mimi ni mwandishi.
Ndio.
Uzuri wa hili bwawa limerahisisha ukulima wetu. Katika ukulima wetu tutapanda mboga, tukiwa karibu na bwawa tutapata maji vizuri.
Ndio. Kabisa.
Lakini kiupande wangu niko mbali na bwawa. Sasa nikipanda mboga nitaumia kwa sababu ya maji yako mbali.
Ndio.
Napenda tusaidiwe na matangi na mifereji. Kama mfano mimi shamba langu liko mbali, itakuwa rahisi nikiwa na lile tangi na mfereji ukiwa karibu na mimi, ndio nitapanda mboga zangu vizuri na shamba langu nitaliongezea liwe kama nusu eka hivi.
Ndio.
Mm.
Kwa majina naitwa Jacqueline Chumbe, natoka katika hiki kikundi cha Muungano. Mimi zaidi ningependa kupendekeza wafadhili pengine kama Mombasa County ama mfadhili yoyote waweze kuja kujengea matangi ambao watatia maji pale ndani ya matangi, alafu yale maji watatukonektia pipe ambazo tutatumia kunyunyizia yale maji, ili mtu, kwa sababu sisi ni wamama hatuna nguvu za kubeba maji kutoka pale kunyunyizia yale maji, tupate rahisi ya kufunga tayari mfereji ili tunyunyizie maji, tuwe tutaweza kupanda mboga, tusaidie familia zetu. Pengine kuna mtu kama waweza kuwa wafundisha, lakini huna, pengine mzee wako hana kazi, lakini ukiwa umepanda mboga wapata pesa, si utakuwa na shilingi, pengine mtoto wako amefukuzwa na shule na kalamu, utakuwa nayo tayari wampatia. Zaidi pia ningeomba mama wenzangu wenye hawajajiunga katika kikundi kama hivi, wawe wataungana ili waweze kuomba msaada kama huo kwa Haller ama msaada wote mahali kwengine, ili wasitegemee waume zao, kwa sababu tukitegemea waume zetu kama saa hii, kama hili gonjwa la corona ambalo limekuja, waume zetu wako huku nyumbani. Sasa sisi tuangalia nani? Kama huna mradi wowote, si utateseka?
Kabisa.
Lakini kama una mradi wa kupanda mboga, si wajitegemea tayari mwenyewe. Sasa ningeomba wamama wenzangu wakaweze kujiunga katika vikundi vyao na waombe wafadhili wapate msaada ili wasiweze kutegemea mabwana zao.
Wengi wa wakazi wa eneo hili waliweza kusifia mradi huu, kwani walijua kilio chao cha kutafuta maji kilomita nyingi mbali kilikuwa kimezimwa.